Nilikuwa na somo langu wiki hii nzima, tulikuwa na somo letu zuri, lakini ashukuriwe Mungu kwa ajili ya Pastor Eliza Duta, alituhubiria siku ya Jumanne. Hebu mpe Bwana makofi kwa ajili ya mchungaji Eliza. Mungu akubariki sana, neema yako ni kuu mno. Ukiwa kwenye madhabahu ya kitume na kinabii hakuna kinachoharibika. Haleluya. Nisomee kile kitabu cha Mathayo sura ya 5 na mstari wa 32.
Amen. Mathayo 5:32.
Yes.
Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimwoa yule aliyeachwa azini.
Haleluya.
Amen.
Kutoka 20:14, usifunike hapo.
Amen. Kutoka 20:14.
Mumpe na Apostle Kasembo Mike.
Usizini.
Haleluya.
Amen.
Kichwa cha somo kinasema usizini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio mimi nimesema. Lakini kuna nabii mmoja nimemuona TikTok anasema, watu wanasema watu wasizini. Hivi hawa watu wanaelewa nini maana ya kuzini? Haleluya.
Amen.
Sasa nikawa namsikiliza anakoelekea, simuoni anaeleza nini. Haleluya.
Amen.
Lakini sisi tunajifunza, mwambie jirani tunajifunza. Na mafundisho haya mazuri zaidi utayapata siku ya Jumanne na siku ya Alhamisi, kwa sababu waliokuwepo walitambua kitu hapo.
Tunajifunza jirani.
Tuliona jinsi ambavyo Mungu anakasirika mpaka ikafika wakati hata hilo andiko tu lenyewe likaachwa peke yake, usizini. Sasa kama kuzini ni kuzuri, Mungu alikosea? Tunaipinga Biblia. Leo Wakristo wengi wamekuwa wakifanya zinaa bila wao kujua kwamba wanapoteza kitu kutoka kwao. Kwa sababu Biblia inaposema anayefanya zinaa anaumiza mwili wake mwenyewe. Haleluya. Unapofanya zinaa kuna vitu vinaondoka kwako, kuna vitu vinapungua kwako, utukufu wa Mungu unaondoka kwako, neema ya Kristo ambayo iliachiliwa kwako inakuwa mbali na wewe, huwezi kumuona Mungu. Haleluya.
Amen.
Tunauondoa utukufu wa Mungu. Ndio maana leo unakuta watu wanaabudu ni wakavu. Hakuna mwachilio wa kiroho kwa sababu kuna dhambi ndani ya madhabahu. Tunamkosa Mungu. Tulikuwa hapa tububujike, tulikuwa hapa tulie machozi, tugaregare, tuvilingite hapa mbele za Bwana, lakini kwa sababu ya makosa Mungu anaondoka tukizani yupo. Lakini mtu mmoja anaweza akasababisha kanisa likakosa mwachilio wa kiroho. Mtu mmoja. Haleluya.
Amen.
Ndio maana tunapokaa lazima tuelezane ukweli. Kanisa leo mafundisho kama haya hayahubiriwi kwa sababu hata maaskofu wenyewe wanazini, viongozi wa dini, utukufu unaondoka. Na leo tunarudi kwa Bwana kwa sababu tumegundua ya kwamba tunamhitaji Mungu, tunahitaji utukufu wake, tunahitaji neema, tunahitaji kibali, tunahitaji watu wapokee uzima, watu wapokee ukombozi, watu wakainuke tena, utukufu urudi nyumbani mwa Bwana.
Yes. Yes.
Amen.
Tukiingia tu pale mlangoni tayari tumeanza kujiconnect.
Hallelujah.
Watu waje hapa wanatetemeka, watu waje hapa wameshuka mbele za Bwana. Lazima hofu ya Mungu iingie kwenu.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mungu anachukizwa.
Leo kuna watu hili andiko hawajaliona. Nisomee Mathayo 5.
Mathayo 5:32.
Hiyo 30. Yeah.
Lakini mimi nawaambia,
Lakini mimi nawaambia,
kila mtu amwachaye mkewe
Yesu anasema mimi nawaambia ninyi mliokaa, kila mtu amwachaye mkewe
isipokuwa kwa habari ya uasherati,
isipokuwa kwa habari ya uasherati, anamfanya yule aliyeachwa akafanye uzinzi.
amfanya kuwa mzinzi. Na mtu akimwoa yule aliyeachwa
Na mtu mjinga akimuoa yule aliyeachwa na mumewe au mkewe, anazini.
azini.
Amesema nani?
Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mtu yoyote akimuacha mke wake, mtu yoyote akimuacha mume wake, hapo hajaoanisha ni nani, mwanamke au mwanaume. Akamuacha yule mtu, anamsababisha yule mwanamke aliyoachwa au mwanaume aliyoachwa aende akatafute mwanaume mwingine au mwanamke mwingine, tayari roho ya uzinzi inaingia.
Say.
Haleluya.
Amen.
Na yule aliyoachwa, ukienda ukamchukua ukamuoa, tayari ule ni uzinzi.
Say.
Haleluya.
Amen.
Lazima tujue ya kwamba Mungu anachukizwa na roho au tabia ya uzinzi, dhambi za siri. Watu wanajificha wakizani Mungu haoni. Mungu anaona. Anaona kwenye hicho chumba cha ndani, yupo pale guest house, yuko pale kwenye ghetto, yupo Mungu anaona unavyowatesa watoto, kuambukiza roho yako ya uzinifu.
Ndio.
Watoto wamezoea kusikia anko. Anko wa kwanza amefika, huyu anko wenu, chumba kimoja na sebule. Akitoka huyu anaingia mwingine, kesho mwingine, kesho kutwa mwingine. Niambie, tunatoa kizazi kipi? Kanisa kama sisi mwili wa Kristo tunafanyaje? Tunaweza kuwasaidia nini watoto wetu? Watoto wetu wanaiga nini kwetu iwapo wanaona kwa macho yao? Masingo mama,
Say.
tunawajengea nini sisi kama mama, sisi kama wazazi, sisi kama familia? Turudi kwa Yesu.
Amen.
Turudi tuujenge mwili wa Kristo.
Amen.
Mwili wako ni mwili wa Kristo, sio wa kwako huo.
Ah.
Ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Say.
Roho Mtakatifu ndio anapaswa kukaa kwenye huo mwili. Ubarikiwe. Haleluya.
Amen.
Amen.
Roho Mtakatifu ndio anaotakiwa kukaa kwenye huo mwili. Lakini leo Roho Mtakatifu hayupo, mapenzi yamejaa. Umempenda mtu kuliko Roho Mtakatifu, kuliko Mungu mwenyewe.
Say. Ah.
Nakupenda, nakupenda pia. Kata, kata wewe basi. Usiku kucha ni kuongea na simu kuliko kuongea na Mungu. Utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Amen.
Kwa
Amen.
Amina.
nini unayachochea mapenzi wakati wake bado? Subiri, Bwana atafanya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima tujitahidi kuvaa utakatifu.
Kabisa.
Hii miili yetu inamhitaji Mungu. Haleluya.
Amen.
Usizini. Mungu alikosea? Haleluya. Tunamhitaji Mungu. Tunahitaji neema. Tunahitaji Mungu aingilie kati.
Amen.
Tuliona kwenye kile kitabu cha Mwanzo jinsi ambavyo Sara na Ibrahimu walivyofika kwenye ule mji. Haleluya.
Amen.
Nisomee Pastor Adam.
Yes.
Shasahau. Mwanzo 20
Mwanzo 20 mstari wake.
na dakika chache.
Amen. Ibrahim akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, Akakaa kati ya Kadesh na Shuri, naye akatembea katika Gerari. Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtwaa Sara. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa.
Mstari wa 18.
Mstari wake wa 18. Maana Bwana alikuwa ameyafunga matumbo ya watu wa nyumba ya nyumbani mwa Abimeleki wasizae kwa ajili ya Sara mkewe Ibrahim.
Haleluya.
Amen.
Tunaona jinsi ambavyo huyu Sara wameingia kwenye mji wa watu. Mumewe akamwambia, wewe useme mimi ni ndugu yako. Haleluya.
Amen.
Abimeleki akapata taarifa ya kwamba kuna mwanamke mzuri ameingia. Mfalme wa nchi akamchukua Sara akaenda naye kule ikulu. Wakati amemchukua, Biblia inasema tangu alipomchukua tu utasa ukaingia nyumbani kwa Abimeleki.
I said.
Haleluya.
Amen.
Sasa nikuulize swali. Ule utasa kwa nini uliingia kwenye nyumba ya Abimeleki? Na Mungu akasema, akamtokea Abimeleki katika ndoto, akamwambia umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu.
Yeah.
Sio wewe tu, wewe na ufalme wako wote, pamoja na familia yote, pamoja na taifa zima, mmekuwa mfu kwa sababu umemtwaa mkewe nabii.
Say.
Haleluya. Sasa tuulizane swali. Hapa namtafuta mtu. Njoo. Haleluya.
Amen.
Umekuwa mfu. Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 6.
Amen. Korinto wa kwanza sura ya 6 mstari wake wa kwanza. Je, mtu wa kwenu akiwa ana dawa juu ya mwenzake, athubutu kushtaki mbele ya wasio haki, wala si mbele ya watakatifu? Au hamjui ya kwamba watakatifu watauhukumu ulimwengu? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata?
Mstari wa 16.
Amen. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye?
Hau amjui ya kuwa aliyeumbwa na kahaba ni mwili mmoja na yeye?
Maana asema, wale wawili watakuwa mwili mmoja.
Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja.
Amen. Wale wawili watakuwa mwili mmoja. Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja.
Maana asema
Lakini yeye aliyeungwa na Bwana,
lakini yeye aliyeumbwa na Bwana
aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
ni roho moja na yeye.
Ikimbieni zinaa.
Ikimbieni zinaa.
Kila dhambi aitendayo mwanadamu
Kila dhambi aitendayo mwanadamu,
ni nje ya mwili wake,
kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, lakini
ila yeye afanyaye zinaa
ila yeye anayefanya zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe mwenyewe.
Ila dhambi zingine ni dhambi nje ya mwili wa mtu, lakini zinaa ni ndani ya mwili wako mwenyewe. Haleluya. Na Mungu amesema ya kwamba hekalu, mwili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anapaswa akae ndani yetu. Sasa kama hekalu hili limeharibika kwa zinaa, tayari mimi hapa Magdalena nina tabia zangu, labda mimi ni kahaba, Mtumishi huyu amekuja amenitongoza mimi, tayari ameshakuwa mfu, tayari utukufu wa Mungu umeondoka kwake, tayari huyu hata kama Mungu alikuwa anazungumza naye, tayari kuna kitu kimepungua kwake, kwa sababu tumekuwa mwili mmoja, tumeungana.
Se.
Ukahaba wangu umeingia kwake, uwizi wangu umeingia kwake, uchoyo wangu umeingia kwake, na mimi vya kwake vimeingia kwangu, vimechanganyika vyangu na vya kwake, na vya huyu vya kwake na vya kwangu viko kwake. Haleluya. Sasa Abimeleki anaambiwa na Mungu, umekuwa mfu tangu ulipomchukua huyu mwanamke. Hapo hajalala naye, hapo ni wako sasa, jamaa anasubiri muda.
Se.
Haleluya.
Amen.
Kumbe dhambi ya zinaa haianzi mkiwa tu mnazini, inaanza tangu mnatongozana. Upo?
Se.
Sio mimi, maandiko yamesema alipomchukua tu Sara, tayari roho ya ufu imeingia kwa Abimeleki pamoja na ukoo mzima wa kifalme wote, mpaka mkewe ambaye hana kosa, hajui chochote, tayari na yeye amechukua ile dhambi.
Kipengele.
Tutafanyaje kama kanisa ili tuweze kuondoka kwenye hizi roho tulizozichukua kwa watu? Tunafanyaje kanisa?
Se.
Tunamhitaji Mungu.
Kabisa.
Na Biblia inasema Abimeleki akaambiwa anaweza kuombewa na mtu mmoja tu ambaye ni nabii, na nabii mwenyewe ni mmewe na huyo Sara. Upo.
Se.
Dhambi ya uzinzi haiondolewi na kila mtu. Yuko mtu special ambaye ni nabii, ambaye akitamka neno ni Mungu ametamka.
Amen. Hallelujah.
Maneno yake yamejaa nguvu.
Amen.
Atakachotamka lazima kila nguvu iliyokuvika inasababisha umaskini. Leo watu mmekuwa maskini kwa sababu ya roho ya dhambi ya uzinzi, dhambi ya uasherati.
Se.
Ni mwili wako unaochosha.
Se.
Haleluya. Dhambi zingine ni nje ya mwili, lakini zinaa inatuhusu ndani ya miili yetu.
Se.
Tunawezaje kupona? Tunachotakiwa ni kurudi kwa Bwana.
Amen.
Unatakiwa umwambie Bwana katika moyo wako wa ndani, kuanzia leo zinaa haitakuwa kwangu.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina kubwa.
Watu wengi waliofanya zinaa, tulimuona hata Daudi alipomchukua yule mwanamke wa Uria akaenda kalala naye. Biblia inasema lilikuwa ni chukizo kwa Bwana.
Kabisa.
Lakini hashukuriwe Mungu kwa sababu ya Daudi aliyemjua Mungu. Daudi alikaa mbele za Bwana akaomba toba na rehema mbele za Bwana. Haikuwa mara moja, ilikuwa ni zaidi. Akafunga, hakula wala hakunywa, lakini bado Bwana alisababisha umauti kwa yule mtoto aliyezaliwa wa roho ya zinaa.
Se.
Haleluya.
Amen.
Mara ngapi tumeua maisha yetu wenyewe? Tunaweza tukaombeana hapa, tukawekeana mikono. Dhambi ya zinaa haitolewi na chumvi. Dhambi ya zinaa haitolewi na mafuta tu. Dhambi ya zinaa ni wewe kukiri mbele za Bwana ya kwamba mimi ni mzinifu, mimi sifai kwako, Bwana ni rehemu, na ukaja mbele za Bwana ukawekewa mikono na ile dhambi ikuachie.
Amen. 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 Amen.
Sasa niambie leo, unatembea na jeneza ngapi? Maana tukianza kuelezana hapa Adamu na ni dokta hapa, Sisemi we ni mzinzi, maana nakuelewa, huyu ndio yuko kwangu pale.
Yes.
Sijaona demu. Haleluya.
Amen.
Sijaona mwanamke yoyote mpaka najiuliza, vipi?
Amen. Amen.
Niletee mchumba wako nimuone mkeo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana tunajiuliza kulikoni. Tunakataa zinaa, lakini wazazi pia tunachochea zinaa.
I say.
Kwa sababu nikianza kumuuliza uliza, vipi dokta, mbona sioni maelekezo yoyote hapa, hata mtu anaanika nguo? Tayari umeingiza kitu kingine kwa mtoto.
Kabisa.
Anajua hata kama alikuwa hataki, inabidi sasa ajionyeshe kwamba na yeye ni mwanaume, ili mama asiwe na wasiwasi, inabidi alete mtu pale.
I say. I say.
Hata siku moja tayari umemuingiza shimoni. Dhambi ya zinaa tunawasababishia hata sisi watoto wetu. Mungu aturehemu, Mungu atusamee.
Amen.
Tumekula vingi, tumeletewa vitenge, umeletewa pesa, umezipokea. Mtoto wako wa kike hana kazi, yuko form 2, anakuja na hela laki, anakuletea mama, humuulizi ulitoa wapi na njia zetu hizi.
I say.
Mungu atusaidie.
Amen.
Tunasaidiana kutengeneza utakatifu. Nyumba ya Bwana imechafuka, lazima isafishwe, na inachosafishwa ni damu ya Yesu tu, na madhabahu lazima itakate, kwa sababu tumejua tatizo linalodhoofisha kanisa ni roho ya dhambi ya uzinzi na uasherati.
I say. Amen. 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 Say.
Haleluya.
Amen.
Daktari hapa yuko hapa tayari amebeba dhambi ambazo hakuwa nazo, hajui, kwa sababu hili andiko hajui. Ole wewe uliosikia andiko hili leo ukazini sasa ndio utajua. Haleluya. Huyu dokta hajui kwamba kumbe ninapozini ninachukua, nimeungana na yule mwanamke, kama ana dhambi na mimi tayari ninazo.
I say.
Kama huyu mwanamke ana roho ya umaskini na mimi ninayo. Dokta, unapokea mshahara, huoni hela, yaani ukiishika imeisha. Yamkini kuna mwanamke uliwahi kuwa naye anaweza akasababisha hilo tukio.
Say.
Haleluya.
Amen.
Aliyeungana na kahaba ni mwili mmoja naye. Tunaponaje hapo? Tayari daktari ana madhaifu ya Magdalena, anatamani ampate Mungu. Ashukuriwe Mungu, wewe ambaye Bwana amekuleta leo na umesikia hii taarifa ya kwamba yuko Yesu tu ataondoa hayo mateso, ataondoa hayo maumivu, ataondoa hayo majeraha.
Amen. Thank you, Jesus. Amen.
Hiyo roho ya umaskini iliyo kwenye maisha yako leo itaondoka katika jina la Yesu, kwa sababu tumejua, tumetambua ya kwamba mara nyingine tumejikosesha wenyewe.
Amen. Yeah. Amina kubwa. Yes. Say.
Haleluya.
Amen.
Daktari anamhitaji Mungu, lazima ukombozi upite.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Merisiana leo birthday yake, lazima umwambie Bwana, kwa kuzaliwa kwangu siku ya leo ninatamani nizaliwe upya. Chochote kilichofanyika kwangu, kama niliwahi kuvaa roho yoyote ya mwanaume yoyote, leo ifutike katika jina la Yesu.
Amen.
Tunamhitaji Mungu.
Amen. Yes.
Tamani vitu vizaliwe vipya kwenye maisha yetu.
Yes.
Tamani.
Kabisa.
Ningekuwa Merisiana leo ningekubali kuingia gharama kwa Bwana.
Amen.
Maana kama ilivyo birthday, basi leo iwe birthday kwenye maisha ya utakatifu juu ya maisha yangu.
Amen.
Haleluya. Tuliongea tukasema utukufu wa kwanza unaanzia kwa praise and worship.
Yes.
Kwa sababu wao ndio wanaomshusha Mungu, kwa sababu Mungu anakaa katikati ya sifa.
Yes, amen.
Wao wakizini, sisi hatupokee utukufu wowote.
I see.
Lazima utakatifu. Na ndio maana niliwaambia ole wa mtu akazini.
Vipi mchungaji kiongozi, utukufu ulishuka? Haleluya.
Amen.
Tunahitaji deliverance.
Amen.
Haleluya. Tunamhitaji Mungu na lazima Mungu ashuke katika jina la Yesu.
Amina kubwa.
Na maisha yetu lazima yabadilike.
Amen. Amina.
Lazima mwendo tuwe nao.
Amen.
Hatutakubali kurudi nyuma tena.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na baada ya Abimeleki kumrudisha yule Sara mkewe Ibrahimu, hakurudi mikono nyuma. Alibeba na sadaka ambao Mungu alimwagiza. Akaondoka na vinono, akaondoka na ng'ombe na mbuzi na nini na nini. Haleluya. Ndio ile dhambi ikaondoka kwake, nyumba yake ikafunguliwa na wakawa huru katika jina la Yesu.
Amen.
Hesabu 25 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Yes.
Pastor,
Hesabu 25. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula, wakaisujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baal Peori. Hasira za Bwana wa herufi kubwa zikawaka juu ya Israeli. Kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu, ukamtungukie Bwana watu hao mbele ya jua.
anza 1.
Basi Israeli akakaa Shitimu.
Sikiliza kwa makini. Israeli akakaa Shitimu, watu wakaanza kuzini.
Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu.
Kuna ardhi unakanyaga, tabia inajidhihirisha. Ulikuwa una tabia, unashangaa imeanza. Kuna rafiki unaanza kuwa naye tu, karibu naye, tayari hata matamshi yako yanabadilika. Ndio maana hata Mungu akasema msikae barazani pa wenye mizaha.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kuna mtu yani ukishakaa tu, au kuna nyumba umeipanga ukaingia tu, utaanza kuona mabadiliko. Yani kuna roho fulani tu zinavamia watu, hawataki lakini wanajikuta wanazo. Sasa hawa watu wamehamia Shitimu, ghafla wakashangaa wanaanza kuzini.
Ghafla wakaanza kuzini na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula, wakaisujudia hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baal Peori.
Haleluya. Baada tu ya kula chakula wakajiungamanisha na miungu yao, wakaanza kuzini wao kwa wao, wakaanza kuabudu sanamu. Walikuwa hawana hiyo roho, walikuwa hawana hiyo kawaida, walikuwa hawajui. Ghafla wakaanza kuona kumbe tunaweza kusujudu hata hizi sanamu, baada ya kujiungamanisha kwenye chakula.
Yeah.
Leo tu umeitwa kwenye kucheza mtoto. Nikuulize swali, mtoto anatolewa nje, anapigiwaje mdundiko? Niambie, huyo mtoto atakapokuwa tabia yake itakuwaje?
I say.
Tujaribu kujiangalia. Alafu na wewe mwana wa Mungu umepewa kadi, umealikwa, unafika pale kwenye kigodoro, na wewe upo katikati ya wacheza vigodoro, na wewe umenunua sare ya kijora, na wewe unakata viuno kwa kumtoa mtoto, anachezwa, anatolewa nje. Jamani, hebu niambie, ugeni huo tunauweka wapi? Asili yetu ni nini? Yaani hiyo ni akili, sio ya darasani. Hiyo sio akili hata ya kufundishwa, ni akili yako. Mtoto anatolewa nje, umebeba beseni lako la mtoto, Pampers, unakula chakula, ambacho kimepikwa eti mtoto anatolewa nje. Ni chakula cha kawaida hicho? Nisaidie. Ni chakula cha kawaida hicho? Hawa Waisraeli hawakuwa na hizo tabia, lakini walipojiungamanisha tu, ghafla badiliko likatokea. Naomba Mungu kila aliyejikonekti na hizo roho leo ziondoke katika jina la Yesu. Mungu aturehemu sana. Tumefanya dhambi nyingi pasipo kujua. Ashukuriwe Mungu aliyekupa neema ya kukanyaga.
Amen.
Leo umejua ya kwamba kuna vitu na vifanya sikustahili.
Amina kubwa. Amen.
Ifike wakati watambue neema ulionayo, wamtambue Mungu ulionayo.
Thank you, Jesus. Amen. Amen.
Mimi Saranga waniletee kadi ya mtoto anaenda kuchezwa, kutolewa nje, vigodoro vipo, haiwezi kutokea.
Amen.
Labda sio mimi na huyo mtu anijui. Onesha wewe ni nani mbele za Bwana.
Amen.
Vaa utakatifu. Ukipita watu waseme mtumishi wa Mungu amepita, nabii wa Bwana amepita.
Amen. Amen.
Majina yote amesema tunayo, lakini una jina gani?
Say.
Haleluya.
Amen.
Mtoto wa mama nani hafai kabisa. Tulinyoshwa vidole, lakini ashukuriwe Bwana wa rehema. Tulipojua tuliingia mbele za Bwana, tukalipa gharama, tukatoa sadaka zetu, tukasema Bwana, sisi hatustahili. Ni kweli maovu yetu wanachukua watoto wetu. Sasa niambie, kama roho ya ukahaba anayo Kasembo, vipi Angel? Vipi wengine wanaofuata nyuma? Wote wanavaa ile roho ya mtumishi wa Mungu Kasembo. Watoto wasio na makosa tunawaingiza kwenye makosa yetu, tunawavisha dhambi. Watoto hawa unaowaona leo, usifikiri ni watoto. Mwangalie vizuri mtoto wako, lala naye sana hicho kitanda kimoja, baba alisema, aone vituko mnavyofanya. Watoto wanaiga kutoka kwetu. Hebu tubadilike, kanisa tukue. Haleluya!
Amen.
Hawa watu walipokula chakula walijiungamanisha.
Say.
Tumeungana mara ngapi? Chakula tu, umeitiwa chipsi kuku na yule mvulana na yule msichana. Niambie, siku hizi hata wasichana wanatongoza. Yaani hamna msichana wala mvulana, hakuna mama wala baba. Yaani ni baba la mtu linaweza kutongoza hata mtoto ambaye anajua kabisa huyu ni mtoto wangu wa kuzaa.
Say.
Anakaa naye, kula mwanangu. Hapo ameanza kumshikashika tayari na 20,000 20 tu, na chipsi kuku za 5,000, 25,000. Unamuondoa Roho Mtakatifu ndani yako, unaondoa karama ambayo uligharamia kwa gharama zote. Umeelewa MCG zile gharama kila siku kanisani, asubuhi, mchana na jioni, halafu Mungu unamkosa kwa sekunde moja.
Ah, say.
Tumeona watu kwenye hii madhabahu wamepata kazi. Walipopata kazi walikuwa wanashinda kanisani, wanalala kanisani, wanalia kwa Bwana, Baba tuombee tupate kazi. Nikipata kazi nitakuwa baba, namtolea Mungu, nitafanya 1 2 3 madhabahuni. Bwana amewapa kazi. Hakuna hata mmoja aliyekumbuka kurudi.
Say.
Yaani kazi amegeuka kuwa Mungu. Amesahau gharama aliyokuwa anapanda kilima kila siku, asubuhi, mchana, jioni, amesahau.
Yeah.
Nao tuwaweke fungu gani?
Say.
Mungu awarehemu, hawajui watendalo, lakini ashukuriwe Bwana kwa sababu tumejua.
Yes, amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu mwenyewe walimleta mwanamke amezini, wakamfikisha kwa Yesu, Wakamwambia, Bwana, huyu mwanamke tumemkuta akizini, na torati yetu inasema mwanamke anayezini apigwe mawe hadi kufa. Inataja mwanamke, haitaji mwanaume. Sasa we unasemaje? Hukumu.
Say.
Tuko hapa hatunyoshiani vidole, tunajaribu kuonyana na kuelekezana jinsi ya kutunza utakatifu.
Amen. Amen.
Kidole, huyu anazini, kumbe waliomleta wenyewe wametoka kuzini.
Say.
Yesu akawaangalia, yeye anaandika tu chini. Wa kwanza huyo katupa jiwe, huyo kageuka. Wa pili, mpaka wote wakaisha.
Say.
Yesu haongei, zini tu, mbingu zimenyamaza, hakuna anayejua, ni siri yako mwenyewe na Mungu wako. Zini tu, onesha ufundi. Wewe umeletwa kwa ajili ya kuzini, ndoa utaisikia. Omba rehema, Mungu akupe ndoa.
Amen.
Zini, halafu Mungu amenyamaza. Halafu ghafla Yesu akainuka, kamkuta mwanamke amekaa tu. Natamani mwanamke huyo ungekuwa ni wewe ambaye umetubu mbele za Yesu huyu hapa, ukatulia kwake, ukasikiliza neno, ukasikiliza maelekezo, ukayafuata.
Yes.
Nakwambia utakatifu utakuwa ni kwetu.
Amina.
Utamwona Mungu akitenda moja baada ya lingine.
Amen. Amina kubwa sana.
Atafanya, haijalishi ni leo ni kesho.
Yeah. Yeah.
Siku moja kwa Mungu ni miaka 1000 na siku 1000 ni siku moja kwa Mungu.
Yes. Amen.
Haijalishi utapita siku ngapi, lakini Yesu ni yeye yule yule, habadiliki.
Woo. Woo.
Ni jana, ni leo na hata milele, atabaki kuwa Yesu tu.
Milele. Amen.
Huwezi kubadilisha ndio kuwa sio na sio kuwa ndio.
Yes. Amen. Yes.
Ndio maana akasema usiape kwa mbingu wala kwa ardhi, maana hujui hata unywele wako, hata hesabu ya nywele zako hujui.
Yes. Oh,
Haleluya.
amen.
Lazima turudi kwa Bwana, tumwambie tunarudi.
Amen.
Narudi, narudi kutoka.
Kambali sasa unikaribishe, sasa narudi.
Tunatakiwa turudi kwa Bwana. Mwambie narudi leo Bwana. Ni kweli nimezini, ni kweli nilikukosea kwa kujua na kwa kutokujua, lakini leo nimetambua ya kwamba tangu nilipoanza kuzini mpaka leo nina foleni kutoka hapa mpaka Kimara Center na kukata kona.
Yes. Say.
Jinsi hizo roho ulivyozivaa za kila mwanaume. Kama ni mwanaume basi umevaa roho ngapi za wanawake uliozini nao? Haleluya. Tunahitaji toba. Tunahitaji rehema. Yesu alipomwangalia mwanamke akasema, wako wapi washtaki wako? Unapokuja mbele za Bwana, si kwamba ile alama itakuwa imeondoka, lakini ile toba ya ndani itafuta zile alama mioyoni mwa watu, kwa sababu wataona matendo, wataona ishara, watajua huyu kabadilika.
Amen. Yeah. Amen.
Mungu anatamani tutulie kwa Bwana, tukae miguuni pake.
Yes. Yes. Yeah.
Wako wapi waliokushtaki? Mwanamke alipomtazama Yesu akasema siwaoni.
Hallelujah.
Jambo alilomwambia, usitende dhambi tena.
Amen.
Dhambi ya kujirudia rudia inaharibu, inachafua. Tutalia kila siku, tutaombewa kila siku, tutakula vitu vyote kwenye madhabahu mpaka keki, Lakini hatutaweza kupata ondoleo la dhambi. Ondoleo la dhambi ni wewe na toba mbele za Bwana. Mungu asikie sauti yako, Mungu aone magoti yako, maanisha kutoka ndani. Mungu hayuko kwenye hivyo vitu tu. Toba inakuhitaji wewe. Toba inahitaji kinywa chako. Toba inahitaji matamshi ya kutoka ndani. Narudi,
Narudi
narudi kutoka mbali, e Bwana wangu,
Bwana unikaribishe
Bwana.
sasa
narudi.
Matendo 7 mstari wa 2 hadi wa 3 na dakika 5. Mstari wa 2.
Amen. Matendo 7 mstari wa 2. Naye akasema, ndugu zangu na baba zangu,
Ndugu zangu na baba zangu,
sikilizeni Mungu wa utukufu
msikilizeni Mungu wa utukufu
alimtokea baba yetu Ibrahimu
aliyemtokea baba yetu Ibrahimu
alipokuwa katika Mesopotamia,
alipokuwa Mesopotamia,
kabla hajakaa Harani, akamwambia, toka katika nchi yako
kabla hajakaa, akamwambia, toka katika nchi yako
na katika jamaa zako, ukaende hata nchi nitakayokuonyesha.
na katika jamaa zako, Haleluya.
Amen.
Matendo 7 mstari wa 2. Ndio hiyo.
Amen. Yes.
Marko 10 mstari wa 11. Marko 10 mstari wa 11.
Amen. Biblia inasema, akawaambia,
Akawaambia,
kila mtu atakayemwacha mkewe
kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine anazini,
na kuoa mwingine anazini juu yake, na mke akimwacha mumewe
na mke akimwacha mkewe.
na mtu mwingine
Na mke.
Rudia.
Na mke, naanza na 11.
Yes.
Akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe
Akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe
na kuoa mwingine
na kuoa mwanamke mwingine, huyo mwanamume anazini.
anazini juu yake. Naam.
Naam.
Na mke akimwacha mumewe
Na mke akimwacha mumewe na akaolewa na mtu mwingine,
na kuolewa na mtu mwingine naye anazini.
Usizini.
Amen.
Kila mtu ukaamua kumwacha mkewe ukaoa mwanamke mwingine, unazini. Na mwanamke hivyo hivyo akamwacha mumewe akaolewa na mume mwingine, anazini. Turudi kwenye lile andiko la Kutoka 20 na mstari wa 14, anasema usizini.
Ndio.
Amen.
Mwambie jirani usizini.
Usizini.
Unapozini,
Unapozini.
ni kanisa au ni nini? Unapozini.
Unapozini.
Unapozini, Mungu anaondoka.
Unapozini, Mungu anaondoka.
Unapozini,
Ndio.
Unapozini, baraka zinaondoka.
baraka zinaondoka. Unapozini, utukufu wa Mungu unaondoka.
Unapozini, utukufu wa Mungu unaondoka.
Unapozini,
Ndio.
Unapozini, biashara
biashara zinakimbia.
Kabisa.
zinakimbia.
Unapozini, haki zako zinapotea.
Unapozini, haki zako zinapotea.
Sa.
Mwambie Bwana Yesu, tusaidie udhaifu wetu, maana peke yetu hatuwezi, tunakuhitaji Yesu.
Bwana Yesu, tusaidie udhaifu wetu, maana peke yetu hatuwezi. Bwana, tunakuhitaji Yesu.
Narudi, simama kwa miguu.
Bwana
Narudi
ndiku